فأول شيء أوصيكم بتقوى الله جل جلاله، وأوصي نفسي الضعيف بتقواه جل جلاله جل وعلا، ولأن التقوى هي السبب المفازة في هذه الحياة الدنيا والآخرة. Enyi watukufu katika imani, baada ya shukrani hizi fupi, kadhalika kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza nikiwa ni wa mwanzo kuihusia nafsi yangu, lakini kadhalika nikiwa ni wa mwanzo kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu hiyo ucha Mungu, wa hiya attaqwa, na hiyo maana ya ucha Mungu, ayaraka Allahu fima amaraka wa alla yaraka fima nahaka. Maana ya ucha Mungu kama wanavyofasiri ulama, maana yake ni Allah jalla wa ala akukute katika yale aliyokuamrisha na asikukute katika yale ambayo amekukataza Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo maana ya ucha Mungu. Maashara almuslimin, attaqwa. Yaqulu Allah jalla wa ala, ya bani adama qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ucha Mungu, Allah tabaraka wa taala amekuteremshieni enyi wanadamu mavazi, lakini vazi la ucha Mungu ndilo vazi lililokuwa bora zaidi mbele ya Allah jalla wa ala kwa waja wake. Ama maudhuuna alyawma insha Allah sawfa natabarah, tutakwenda kuzungumzia, tutaishi katika maudhui ambayo inasema alhasad, wa hiya min hadithi nabii sallallahu alaihi wasallama, na yenyewe inapatikana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alladhi rawa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana almuslimu akhu almuslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat attaqwa hahuna attaqwa hahuna. Alhadith akhrajahu al-Imam Muslim wa Aba Hurairah wa Bukhari ridwanullahi alayhima. Ndugu zangu katika imani, ama katika wakati huu tuishi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo hadithi hii imekusanya vipengele takriban 8 au 9. Na hadithi hii ulama wameigawa hadithi hii, wapo waliosema ni miwasayati nabii sallallahu alaihi wasallama li ummati, kwamba hadithi hii ni katika nyusia za Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya umma wake. Sasa basi, na kuombeeni biidhnillahi taala kutega masikio yenu kusikiliza yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo imeanza hadithi hii usia wa kwanza aliyoanza nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, alhasad, la tahasadu, msihusudiane. Wa maana alhasad, na maana ya hasad kama wanavyosema ulama, wa hiya tamanna zawala almun'am, kwamba hasad huyatamana zawala almun'am ala almun'am alayhi, zawala ni'mat ala almun'am alayhi. Maana ya hasad ni kutamani neema aliyomneemesha Allah jalla wa ala mja wake imuondokee, ay min almahsud, kwa kumhusudu, kwa kuchukia neema hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala kamneemesha mja huyo. Tukizungumzia hasad tunamaanisha kwamba mtu akiingia katika jambo hili la hasad ajue kwamba anaingia katika jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amelikemea ndani ya Qur'an. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi kitabihi al-karim, anasema Allah tabaraka wa taala, Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikma wa atainahum mulkan adhima. Au watu wanaohusudu watu kutokana na neema alizowaneemesha Allah tabaraka wa taala watu hao. Wanafasiri ulama katika aya hii, anasema Al-Allama Al-Qurtubi kwamba maana am yahsuduna an-nas, kwamba walimhusudu Mayahudi Mtume sallallahu alaihi wasallama ala al-islami, walimhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallama Mayahudi juu ya Uislamu wake na unabii wake ambao Allah tabaraka wa taala alimpatia. Lakini kadhalika Mayahudi hao hao wakamhusudu au wakawahusudu masahaba ridwanullahi taala alaihim ala al-imani bi, juu ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika aya. Turejee katika hadithi, bado tupo katika hadithi, tujue neema za Allah tabaraka wa taala ambazo watu wanahusudu watu ambao Allah tabaraka wa taala akawaneemesha katika neema hizo. Na tunapozungumzia neema hizi ambazo watu wanahusudiana, neema hizi ni nyingi kwa Waislamu na kwa watu ambao si Waislamu, kwa sababu ukizungumzia neema yaweza ikawa ni neematul ilm, inaweza ikawa ni neematul mal, au ikawa ni neematu hifdhi alquran, kitabullahi jalla wa ala. Kathiratu minha, neema ni nyingi katika hizo tulizozitaja. Neema ya mali, watu wanahusudiana kuhusiana na mali. Kwa nini fulani Allah tabaraka wa taala ampatie mali nisiwe mimi kupewa mali hii? Akachukia mtu neema hii ambayo Allah tabaraka wa taala kamneemesha mwenzake, basi huyu ulama anasema atakuwa ameingia katika hasad. Akachukia mtu kwa elimu ambayo Allah tabaraka wa taala kampa mtu fulani, kwa sababu alilmu ni'ma, ni'matun adhim. Hizi ilmu neema kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anamchagua amtakaye katika waja wake, na si kwamba wote watapewa elimu, la, ni jambo ambalo haliwezekani, lakini Allah atawachagua baadhi, atawapa elimu. Basi hawa atakawapa elimu, wewe ukitokea ukaanza kuwa husudu, kuwachukia, wewe umeingia katika mlango mzima, mlango mkubwa. Tutakuja kuangalia madhara yake. Alhasad, an-ni'ma, neema yaweza ikawa ni neema hifdhi alquran, ama ikawa ni neema ya baadhi ya watu kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wewe ukaingia katika mlango huu wa hasad, ukaanza kuchukia neema hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala amemneemesha mja wake, wewe umeingia katika hasad, kwa sababu hizi neema ambazo Allah tabaraka wa taala anawaneemesha waja wake sio kwa uwezo wao. Na ndio akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba la taadu ni'ma Allah, msizichukie neema za Allah, msifanye uadui na neema za Allah. Qila lahu wa man yu'adi ni'ma Allah, akaambiwa ikasema kwake yeye, ni nani anayefanya husda, ni nani anayechukia neema za Allah? Na huyo anaingia katika hasad. Nani anayefanya hasad akachukia neema za Allah tabaraka wa taala juu ya waja wake? Akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, wanaochukia neema za Allah, maadui wa neema za Allah ni wale ambao Allah tabaraka wa taala anasema wanawahusudu watu juu ya fadhila ambazo Allah tabaraka wa taala kawaneemesha. Wanawachukia watu kutokana na neema ambazo Allah tabaraka wa taala kawaneemesha, na wala si kwa uwezo wao, na wala si kwa ujanja wao, na wala si kwa akili zao, bali neema hizo zimetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, Enyi watukufu katika imani, ingieni katika Uislamu moja kwa moja, wala tatabiu khutuwati shaitan, na wala msifuate nyayo za shaitan. Hakika shaitan amekuwa kwenu ni adui wa dhahiri. Hivyo mtu akiingia katika mlango huu wa hasad, hizi ni katika khutuwati shaitan, hizi ni katika njia za shaitan, atakuwa ameingia katika masaili makubwa, ameingia katika madhambi makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyazungumza ndani ya Qur'an. Tutaje kuzungumza inshallah. Kwa hiyo alhasad, hasad, watu kuchukia neema za Allah tabaraka wa taala ambazo Allah kawaneemesha wachache katika waja. Neematul mal, neema ya mali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusiana na neema hii ya mali, vipi mtu atamhusudu Muislamu mwenzake na vipi mtu atafanya ghibta, kwamba kuna alhasad na kuna ghibta. Hasad ni kutamani neema ya mwenzako, kuondoka neema hiyo kwa chuki, na hii haingii katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la hasadan illa fi ithnatayn rajulun ataahu Allahu almal fahuwa yunfiqu fi sabilillah wa rajulun ataahu Allahu alquran wa huwa yaqumu bihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna hasad isipokuwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni mtu ambaye Allah tabaraka wa taala kamneemesha mali, kisha mali hiyo akawa anaifanyia kazi kuitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala mali yake, na akaimaliza mali yake katika njia ya kuhudumia dini ya Allah tabaraka wa taala. Na mtu wa pili ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzungumza, watu ambao wanatakiwa wafanyiwe husda, lakini tutakuja kuangalia hasadi hii sio hasadi ambayo Allah ameikataza na mtume wake. Wa rajulun ataahu Allahu alquran, mtu ambaye Allah tabaraka wa taala kampatia Quran, kamjalia neema ya kuhifadhi Quran, fahuwa yaqumu bihi ana an-nahar wal-layl, akawa mtu huyu anasimama na kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kukifanyia kazi kitabu cha Allah tabaraka wa taala usiku na mchana, anakisoma na anakifanyia kazi. Mtu huyu ndiyo Mtume salama amesema hakuna hasadi isipokuwa kwa mambo mawili. Ama hadhihi alhasad, ama husda hii ni alghibta. Ghibta maana yake ni mtu kumwombea Allah tabaraka wa taala, mtu aliyemneemesha Allah tabaraka wa taala neema hiyo, kumwombea kwa Allah tabaraka wa taala, au yeye mwenyewe kusimama usiku akaomba dua, ya Rabbi, laiti kama ukinijalia na mimi fadla mithla ma jaala li akhi, ukanijalia fadla au ukanijalia neema ya mali hii mfano wa ulivyomjalia mja wako, na mimi nikasimama katika kuifanyia kazi mali hii. Hii ni alghibta, sio kuchukia. Usichukie neema ambayo Allah tabaraka wa taala akamneemesha mja wake, wewe utakuwa umeingia katika hasad. Lakini wewe simama usiku, muombee kwa Allah tabaraka wa taala dua, kisha jiombee mwenyewe, ya Rabbi, lau ukinijalia na mimi neema kama ulivyomjalia fulani anavyoifanyia kazi, na mimi nifanyie kazi. Ukamwomba Allah tabaraka wa taala akujalie na wewe uwe kama fulani, kwa sababu anaifanyia kazi mali yake. Lakini sharti usichukie neema hii kwa mja wa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika hivyo hivyo katika Qur'an, mtu ambaye Allah tabaraka wa taala kamneemesha kuhifadhi kitabu chake Allah jalla wa ala, kadhalika yule mtu akawa anakifanyia kazi kitabu cha Allah, anakisoma usiku na mchana, Anakatazika na maamrisho aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala kupitia kitabu hicho, na anayafanya yale aliyoamrisha na Allah tabaraka wa taala kupitia kitabu hicho. Ukamwomba Allah tabaraka wa taala akujalie neema hii ambayo Allah akamjalia mja wake mfano wake, kisha na wewe uwe ni mwenye kusimama juu ya neema hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala amemneemesha mja wake, namna anavyoifanyia kazi, namna anavyoishi nayo, miamalati anayoifanya kupitia neema hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala kamneemesha mja wake. Wewe utakuwa umeingia katika ghibta, wewe utakuwa hujaingia katika hasad, bali umeingia katika hadithi ya Mtume aliposema la hasadan illa fitnatayn. Hii inaitwa alghibta. Maashara almuslimin, hadha alhasad, hii hasadi ambayo tunaizungumzia, tutambue kwamba haya ni maradhi ya nyoyo, kwamba haya maradhi ya nyoyo haya alhasad idha intashara, kwamba maradhi haya yakienea juu ya nyoyo za Waislamu, fala yurja ma salahun illa biauni min Allah jalla wa ala wa tawfiqihi tabaraka wa taala. Hakutarajiwi kutengamaa kwa nafsi hii ambayo imeingiwa na maradhi ya hasad isipokuwa kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu maradhi haya ya nyoyo kuyatibu kwake tujue ni kushikamana na maamrisho ya Allah jalla wa ala na taqwa. Haya maradhi ya nyoyo ni mengi, ikiwemo tunayozungumzia hii alhasad, ambayo wamekwenda ulama, wameenda ulama wakazungumza maneno mazito kuhusiana na hasad, kama alivyosema Sheikh al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, anasema kwamba maradhi haya ya hasad ni maradhi ambayo yameenea katika nyoyo za Waislamu kiasi ambacho akasema ma khala jasadan min hasad lakin al-laim yubdihi wal-karim yukhfihi hadha al-marad. Akasema Sheikh al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alayhi kwamba maradhi haya yameenea katika nyoyo za Waislamu, katika umma wa Waislamu, katika mujtama wa Waislamu, na akasema hakuna mwili ulioepukana na hasadi. Si mzungumzaji wala si wewe msikilizaji, maradhi haya ya hasad yameenea. Lakini akasema wallaimi, lakini allaimi yule mzuri au yule mbaya, yubdihi, mbaya wa maradhi haya ya hasad ni yule anayedhihirisha hasad, anayedhihirisha kwa waja wa Allah kwamba anawachukia wale ambao Allah tabaraka wa taala kawaneemesha neema zake. Mbaya ni yule anayedhihirisha hasad. Kivipi? Tuangalie mfano. Waweza ukawa una mali, Allah kukuneemesha neema yoyote katika mali, katika elimu kadhalika. Wewe unaishi katika maisha hayo unayoishi, ukawa unajua kabisa kwamba huyu fulani mimi ananichukia, huyu fulani hanipendi. Lakini ukiikagua nafsi yako na ya kwake, ukiangalia, kwa nini hanipendi? Kwa nini ananichukia? Ukajua kabisa ananichukia kwa sababu ya neema hii ambayo Allah tabaraka wa taala aliyonipatia, au ananichukia kwa jambo gani? Ukiangalia unajua kabisa fulani ananichukia mimi, kwa nini ananichukia? Kwa nini ananichukia? Mfano mwingine, sisi tunaishi katika maisha haya ambayo tunafanya miamalati mbalimbali, tunaamiliana na watu, tunaishi na watu majumbani mwetu, majirani zetu. Inatokea waweza ukatoka katika mazingira fulani kwenda mazingira fulani, ukakutana na mtu Mtu huyo ima ainamishe macho au akuangalie kwa jicho la kuibia, yani anakuangalia kama vile hakuangalia. Moja kwa moja unajua huyu mtu anachukia, na ukiangalia kila anachokuchukia kwacho, laala ikawa ni kwa sababu ya neema hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala kakuneemesha. Kwa hiyo mifano ipo mingi ya kumjua mtu ambaye anakuchukia au mtu ambaye anakuhusudu. Huyu ndio yule ambaye anadhihirisha hasad kwa yule mtu ambaye anamchukia, huyu ndiye mbaya. Lakini walikarimu, na yule mzuri ni yule ambaye yukhfihi, anaificha hasad. Aya maradhi ya nyoyo anayaficha, kwa sababu tumeangalia katika kauli ya Sheikh Al-Allama Ibn Taymiyyah kwamba hakuna mwili ulioepukana na maradhi ya hasad. Kwa hiyo mzuri wa maradhi haya amesema Sheikh Al-Allama Ibn Taymiyyah, na kwa kusema kwake uzuri wa maradhi haya haimaanishi wewe uzame katika maradhi haya ya hasad, kwa sababu unaweza ukazama katika maradhi haya ya hasad ukajikuta auingii katika ile ghibta aliyosema Mtume salama, ukaingia katika hasad. Akasema mbora wao au mzuri ni yule anayeficha maradhi haya ya hasad. Ni maradhi ambayo hakuna mwili ulioepukana na maradhi haya. Kwa hiyo wewe ukajua kabisa kwamba fulani Allah akamneemesha zaidi yangu mimi, Allah akampa neema kubwa zaidi yangu mimi, na dhalika fadlullahi yutii man yasha, hizo ni fadla Allah tabaraka wa taala anampa amtakaye. Allah jalla wa ala amewafanya nyinyi baadhi yenu kwa baadhi yenu, kawajalia daraja za juu na wengine akawashusha, akawafanya kuwa ni watu wenye daraja za chini katika maisha, katika ilmu kadhalika, kwa sababu watu wanatofautiana, watu hawawezi kuwa sawasawa, iwe ni katika ilmu, katika kutafuta mali, lakini katika mambo yote watu wanatofautiana. Wapo Allah ambao kawanyanyua na wapo wale ambao Allah tabaraka wa taala kawaweka kuwa ni watu wa chini. Kwa maradhi haya lazima yanakuwepo. Mzuri ni yule anayeficha maradhi haya. Wajua fulani Allah kamneemesha neema ya juu zaidi kuliko ya kwangu mimi, neema ya Qur'an, neematul mali. Simama usiku, muombe Allah tabaraka wa taala akujalie na wewe mfano wa neema ambayo Allah tabaraka wa taala kamneemesha mja wake, lakini sharti usiwe ni mwenye kuchukia. Ama ukichukia wewe umeingia katika haya maradhi ya hasad, ambayo ni maradhi hatari, maradhi hatari, maradhi hatari. Qila lilhasan al-Basri rahimahullah ta'ala alayhi, ayahsulu almu'min? Aliulizwa Sheikh al-Allama Al-Hasan al-Basri kwamba je, anaweza akafanya husda mu'min? Aweza akachukia mu'min kwa kutokana na neema za Allah tabaraka wa taala ambazo Allah akawaneemesha baadhi ya waja wake? Ala ama azaka ikhwata Yusuf, akasema je, kimekusahaulisha nini wewe kutokana na ndugu zake na Yusuf alayhi salatu wasalam? Angalieni katika kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salam na ndugu zake, falamma dhahabu bihi waajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Anazungumza Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu kutokana na shida au kutokana na changamoto aliyokutana nayo Nabiyullah Yusuf alayhi salam, ndugu zake walipomchukia. Kwa nini? Kutokana na mapenzi yake yeye na baba yake, wakachukia. Kwa nini huyu ndugu yetu anapendwa zaidi na baba yetu, kwa nini tusipendwe sisi? Na hawa waliingia katika hasad.
Mpaka wakafikia hali ya kutaka kumtengenezea vitimbi, kumtengenezea kaidi mbalimbali na kuahidi waondoke naye Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam na kwenda naye maporini, wakamtupa katika kisima cha mbali. Nini? Alhasad. Walikusudia kumuua Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ndugu zake, kutokana na maradhi haya ya hasad. Kupitia kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam ambacho ni kirefu, tunajifunza ya kwamba haya maradhi ya hasad ni maradhi yaliyoenea kila sekta, katika familia, katika maisha, mke na mme, familia na miamalati mbalimbali, katika biashara, kila sekta, kila muamalati wa mwanadamu, kila jambo unalolifanya kuamiliana na watu, jua kwamba ndani yake kuna husda, ima ufanyiwe husda au wewe ufanye husda. Maashara almuslimin, ahibana fillah, enyi ndugu zangu katika imani, haya maradhi ya hasad, tumuombe Allah jalla waala atuepushe na maradhi ya hasad, kwa sababu maradhi haya ni maradhi ambayo ni maradhi makubwa, ni maradhi ambayo tutakuja kuangalia hasara zake. Nani aliyekuwa ni wa mwanzo kuanzisha maradhi haya ya hasad? Bihadha aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina al-Mustafa salatullahi alayhi ma dhakarahu dhakiruna al-abrar wa salatullahi alayhi ma taqallaba al-layl wan-nahar wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin al-abrar. Amma ba'd, faya ayyuha an-nas ibadallah wa ya ayyuha al-ahibba, أوصيكم مع وصية نفسي الضعيف مرة ثانية بتقواه جل جلاله، لأن التقوى كما رأينا. Enyi ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika maudhui ya hutuba yetu ya pili na kuhusieni katika swala zima la kumcha Allah jalla wa ala, nikiwa ni wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kama nilivyoihusia nafsi yangu pale niliposimama katika mimbari hii. Ahibana fillah, alhasad, maradhi ya hasad, maradhun muntashir, ni maradhi yenye kuenea, maradhi yaliyoenea katika mujtama wa Waislamu. Watu wanahusudiana, watu wanachukiana, watu wanauana, watu wanapigana kupitia haya maradhi ya hasad, na hawafanyi hivi isipokuwa kwa kuchukia neema za Allah tabaraka wa taala juu ya waja wake. Maashara almuslimin, je, mnajua mtu wa kwanza kuanzisha maradhi ya hasad fi hadha al-ard wa fi samai kadhalik? Je, mnajua mtu wa mwanzo kuanzisha maradhi ya hasad katika ardhi hii, lakini mbinguni? Ulama wanasema kwamba mtu wa mwanzo au wa kwanza kuanzisha maradhi haya ya hasad, wanasema ulama, awwalu usiya Allahu bihi fi samaa alhasad wa awwalu dhanbun usiya Allahu bihi fi al-ard alhasad. Dhambi ya kwanza kuanzishwa mbinguni, kuasiwa Allah tabaraka wa taala mbinguni, ilikuwa ni hasad, na dhambi ya kwanza kuasiwa Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii ilikuwa ni hasad. Fa amma fi samaa Wa Allah tabaraka wa taala mbinguni ilikuwa ni hasad ya nani? Iblis laanatullahi alayhi. Hina qala Allahu jalla wa ala lahu au lilmalaika isjudu li adama fasajadu almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin qala khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Katika aya nyingine anasema Allah jalla wa ala qala aasjudu liman khalaqta tina. Allah anasema akimzungumza Ibilisi alayhi laanatullah ndani ya Qur'ani tukufu kwamba wa kwanza kuanzisha madhambi haya mbinguni alikuwa ni Ibilisi laanatullah, na ndiyo dhambi ya kwanza kuasiwa Allah jalla wa ala mbinguni ilikuwa ni kwa Ibilisi laanatullah, pale Allah tabaraka wa taala alipoamrisha malaika kumsujudia Nabiyullah Adam alayhi salam, wakamsujudia malaika wote, wakaporomoka kumsujudia Nabiyullah Adam wote malaika, isipokuwa Ibilisi laanatullahi alayhi, yeye alikataa na akasema maneno mazito mbele ya Allah jalla wa ala, qala khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, yawaje nimsujudie kiumbe ambaye umemuumba wewe Allah jalla wa ala kwa udongo na mimi umeniumba kwa moto, kwa cheche za moto. Ibilisi laanatullah, Allah kamuumba kwa cheche za moto. Kwa hiyo akakataa kumsujudia Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam kwa chuki na hasad. Ulama ndio wanasema kupitia aya hii na maneno ya Ibilisi laanatullah, wamesema kwamba hii ni katika hasad, na huyu ndiye kiumbe wa kwanza kufanya hasad. Ukiingia katika haya maradhi ya hasad, tambua unaingia katika madhambi makubwa ambayo Allah jalla wa ala watu kawatoa katika rehema zake. Si hivyo tu, ilikuwa ni sababu ya Iblis laanatullahi alayhi kutoka katika rehema za Allah jalla wa ala. Haya maradhi ya hasad, haya maradhi ya hasad, kuchukia neema za Allah jalla wa ala kwa waja wake. Fa amma fil ard, ama katika ardhi hii, kiumbe wa kwanza kuanzisha maradhi ya hasad man ni mtoto wa Nabiyullah Adam alayhi salam, Qabil Habil, hina taqabbala Allahu min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah jalla wa ala anazungumza ndani ya Qur'ani tukufu akiwazungumzia watoto wa Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam, pale Allah jalla wa ala alipowapa mtihani akaikubali sadaka ya mmoja wao na hakuikubali ile sadaka ya mmoja wao katika watoto wa Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam, Habili na Habili, ikawa ni sababu ya mmoja katika hawa watoto wa Nabiullah Adam, madha alisema qala la aqtulannak, akakusudia kumuua ndugu yake kutokana na Allah jalla wa ala ameikubali toba ya ndugu yake au sadaka ya ndugu yake, na yeye ya kwake Allah hakuikubali, akakusudia kumuua na alimuua. Akasema huyu ndugu yake, qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Allah anawakubalia Allah jalla wa ala waja wake toba maombi yao katika wale wacha Mungu, wale waja wake ambao wanajipamba na maamrisho yake Allah jalla wa ala. Na ndiyo maana hakuikubali toba ya huyu ndugu yake, huyu mtoto wa Adam alayhi salatu wassalam, akakusudia kumuua ndugu yake, akamuua. Huu ni mtihani ambao Allah aliwatahini watoto wa Nabii Adam. Kwa hiyo hii ndiyo dhambi ya kwanza kuasiwa ndani ya ardhi hii. Tambueni haya maradhi ya hasad.
Kama tulivyoangalia, hakuna mwili ulioepukana na maradhi ya hasad. Kila mmoja anayo maradhi ya hasad, illa marahima Allah, isipokuwa wale ambao Allah jalla wa ala aliyowarahmu. Maashara almuslimin, tunazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo katika hadithi hii usia wa mwanzo alioanza nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hasad. La tahasadu, msihusudiane. Maradhi ya hasadi ni mabaya, msichukiane katika neema za Allah. Tunazungumzia haya maradhi au tunazungumzia hasadi hii kwa sababu umma umeharibika, mujtamaa umefarikiana katika mambo mengi, ikiwemo watu kuchukia hizi neema za Allah jalla wa ala. Katika hatari nyingine ya hasadi, ukiingia katika hasadi utambue kwamba wewe unatoka katika rehema za Allah, na ni sababu ya wewe Allah jalla wa ala kutokuneemesha neema zake mbalimbali, na wewe Allah ni sababu ya kukunyang'anya neema yake aliyokupatia. Muombe ndugu yako dua iliyokuwa nzuri, na usichukie katika neema ambayo Allah jalla wa ala kamneemesha mja wake, kwani ukichukia utakuwa umeingia katika hasadi. Nikimalizia, ama kinga ambayo mtu anatakiwa ajikinge kutokana na maradhi haya ya hasadi, hakuna kingine minha, katika hayo Alquran. Iqra'u alquran, isomeni Quran. Hakika Quran ni sababu ya wewe Allah kukukinga kutokana na vijicho vya watu vya hasad. Someni Quran, soma adhkari as-sabah wal masaa, ayatu kursi, suratu Dukhan, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sababu ya wewe Allah tabaraka wa taala kukukinga na watu wenye hasad. Hakika haya maradhi ya hasad ni mabaya, yanasababisha kuondoka kwa neema za watu. Wamuona mtu kila siku, kwa nini huyu anatafuta, anafanya kazi, lakini kazi hii anayoifanya hapati faida na wala hafanikiwi, haendelei. Kumbe kapigwa na maradhi ya hasad, kafanyiwa husda. Basi kinga yake, soma Qur'an au soma adhkaru sabah wal masaa, soma suratu Dukhan. Qur'an yote kwa ujumla ni kinga ya maradhi haya. Maashara almuslimin, khitam, tumuombe Allah jalla wa ala atuepushe na maradhi haya ya hasad. Maradhi haya ni mabaya, maradhi haya wameangamia waliokuwa kabla yenu na kabla yetu kupitia maradhi haya. Lihadha inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ibadallah, واعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه صلى الله عليه وسلم، حيث قال في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات، فاغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لنا وللوالدينا، اللهم اغفر لنا وللوالدينا، فاغفر لنا يا رب العالمين، فاغفر لنا يا رب العالمين، إنك أنت الغفار أنت المنان. اللهم ارزقنا التقوى Allahumma rzuqna taqwa, Allahumma rzuqna taqwa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa an'am. Wa qumu ila salatikum warhamkum Allahu jalla wa ala.